Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Alhamdulillah, bifadlillah tumechukua al-asabatu bin nafs wal asabatu bil ghairi. Leo tumalizia al-asabatu ma'al ghairi. Yani maneno matatu ya kufanana. Ya kwanza al-asabatu bin nafs, ya pili al-asabatu bil ghairi, ya tatu al-asabatu ma'al ghairi. Al-asabatu bin nafsi tushaizungumza, ni wale wanaorithi wanaume. Al-asabatu bil ghairi tulizungumzia katika halaka iliyopita, tukasema ni kila mwanamke anairithi na mwanamume kwa njia ya lidhakari mithlu hadhil unthayain. Leo tuko al-asabatu ma'al ghairi. Al-asabatu ma'al ghairi wa hiya mukhtasatun bil akhawati ma'al banati. Hii inahusu mandugu wakikutana na banati. Naam. Idha lam yakun akhu dhakar yuasibuhunna, ikiwa hakuna ndugu wa kiume anairithi na wale banati. Sasa tujue al-asabatu ma'al ghair kwanza inahusu ndugu wa kike. Ndugu wa kike wanaorithi ni ukhti shaqiqa, ndugu wa kwa baba na mama, au ukhti li ab, au ndugu wa kwa baba. Sasa ndugu wa kwa baba na mama wa kike akikutana na binti, yani mtu amekufa amewacha binti yake na akawacha dada yake ya baba na mama. Sasa huyu dada wa baba kwa mama hurithi kwa njia ya al-asabatu ma'al ghairi. Kwa hivyo al-asabatu ma'al ghairi ni madada na binti. Tena binti iwe hakuna mwanamume anayerithi na huyu binti. Yani tupige mfano, mtu amekufa amewacha binti yake, binti huyu Najma, na akawacha dada yake Amina. Binti atarithi nusu, kwa sababu Qur'ani ilisema fa in kanat wahida falaha nisfu, akiwa binti ni mmoja ana nusu, binti atapata nusu. Huyu hana faradhi, anarithi kwa njia kitakachobakia, na njia hii anaorithi huitwa al-asabatu ma'al ghairi. Kwa hivyo tutasema ukhti, dada huyu wa maiti wa baba na mama, atarithi kwa njia ya al-asabatu ma'al ghairi pamoja na binti, kwa kuwa hakuna ndugu wa huyu binti wa kiume. Kukiwa ndugu wa kiume hapa, kwanza turithishe hii kisha tuweke binti maiti na ndugu wa maiti baba na mama. Binti yake nusu, kinachobakia anachukua ndugu wa kwa baba na mama. Kwa hivyo ikiwa huyu atachukua nusu, bila shaka aslul masala itakuwa ni mbili. Naam, mbili mbili, nusu yake ni moja, kilichobakia ni moja. Kwa hivyo hata ndugu wa kwa baba na mama akiwa peke yake wanarithi sawa sawa na binti, nusu nusu. Lakini tukadirie alipokufa aliwacha na ibnun, sio ni binti, akawacha na al-ibnu, yani ibnul mayit. Katika hali hii sharti imesema idha lam yakun akhu adh-dhakar yuasibuhunna, kusiwe na ndugu anairithi na huyu. Hapa tayari kuna ndugu al-ibnu. Kama kuna al-ibnu, al-asabatu ma'al ghairi hakuna. Kwa nini? Maanake hapa itabidi anairithi ni huyu na huyu, na madamu kuna huyu, huyu ni asib binafsi, itakachobakia atachukua. Hapa itakuwa masala ya lidhakari mithlu hadhil unthaini, itakuja iwe tatu moja mbili, huyu atakuwa assalamu alaikum, hana kitu. Ndio akasema sharti kusiwe na ndugu anairithi na huyu mwanamke. Sasa tukiondoa hivi, ile sharti imetimia, hakuna ndugu anairithi na mwanamke. Mfano wa pili, mtu akafa akawacha binti yake na akawacha mjukuu wake wa kike, yani akawacha, alokufa anaitwa Muhammad, amewacha binti yake Sabra na akawacha mtoto wa mtoto wake. Tuseme mtoto anaitwa Muhammad na huyu babake anaitwa Najim, kwa hivyo alikufa ni Muhammad. Sasa huyu ni mjukuu kwa yule Muhammad na huyu ni binti kwa yule Muhammad, halafu akawacha na ukhti shaqiqa. Ukhti shaqiqa tuseme tumpe jina kama Amina, ndugu wa maiti. Katika sura hii binti yuko peke yake, atarithi nusu, fa in kanat wahida falaha nisfu. Bintul ibni atapata sudus, mjukuu yule wa mtoto wa kiume wa maiti atapata sudus. Huyu ukhti shaqiq ni alasabatu maa alghairi. Kwa nini? Hakuna mwanamume hapa wa kurithi na huyu.
Wote hao ni wanawake. Tukasema al-asabatu ma'al ghairi ni ndugu wa maiti pamoja na banati, kwa hivyo huyu ni binti. Sasa akishapata sudus huyu wangojea kitabakia nini? Vile atakavorithi waambiwa amerithi kwa njia ya asabatu ma'al ghairi. Katika sura hii ikiwa kuna sudus, basi mali itaganywa mara sita. Nusu ya sita ni tatu, halafu moja ya sudus ni fungu moja, itabakia mbili. Ndugu wa baba na mama amepata mbili. Kwa hivyo sura hii ndugu wa kwa baba na mama hata amemshinda mjukuu. Wa kwanza aliyopata nyingi ni binti, wa pili ni ndugu, halafu mjukuu naye akapata moja. Sasa huyu amerithi kwa njia ya kubakia. Ndio utaona hapa tumeandika ain. Hii 1 over 2 ni nusu, 1 over 6 ni sudus. Huyu ain asaba, yani ile iliyobakia ndio aliyopata. Amerithi kwa njia ya asabatu maa alghairi. Tuchukue mfano mwingine. Mfano huu ni kama huu, ila hapa ni ukhti liab, hapa ilikuwa ni ukhti shaqiq. Sasa aliyokufa aliwacha binti yake na akawacha mjukuu wake wa kike, mtoto wa mtoto wake wa kiume, mjukuu wa kike. Hapa akawacha ndugu yake, ndugu wa maiti kwa baba, ukht liab, yani lilmayit. Katika sura hii nayo ni kama hii, binti atapata nusu, bintul ibni sudus, huyu naye atapata ni atarithi kwa njia asabatu maa alghairi. Sasa tukadirie wamekutana wote hawa asabatu maa alghairi, yani akhawati wamekutana wote, yupi atarithi mbele? Kuna zile shuruti tulizotangulia katika mirathi kwamba quwa, yani mathalan an takuna muttahidan fi quwwati al-untha. Sasa hapa tukiweka ukhti shaqiq, bint, bintul ibn, ukhti li ab, ukhti shaqiq, bila shaka huyu atakuwa mahjuba, huyu hatarithi. Kwa nini? Kuna ukhti shaqiq, huyu ana nguvu ukaribu wake na maiti kuliko ukhti li ab, maanake yule pande mbili, baba na mama, ndugu wa maiti, lakini huyu ni kwa baba. Sasa atakayerithi tukadirie tuweke al-ukhti li ab, al-ukhti shaqiq. Tumesema al-ukhtu shin, maana yake al-ukhti shaqiq. Katika sura hii atakayerithi takuwa ni bintul ibn, al-ukhti shaqiq, huyu atakuwa wrong kwa sababu daraja huyu na huyu kwa maiti ni tofauti, ya huyu iko karibu zaidi. Sasa huyu atapata nusu, huyu atapata sudus, huyu atapata albaqi. Sasa ikiwa ni sita, huyu atapata tatu nusu, huyu atapata moja, hii mbili itakuja kwa huyu. Kwa hivyo hawa wanawake madada wanaurithi na binti huitwa kurithi kwao wamerithi kwa njia ya al-asabatu maa al-ghairi. Inshallah halaka hii ni fupi, lakini tukiwa hai wiki itakayokuja tutakuwa na mlango ambao ni muhimu sana katika hesabu za mirathi. Yoyote atakaye kujua elimu hii lazima ajue, yani kaifiyatu taasisi al-asli au kaifiyatu, vipi utapata asli ya hii namba original ya kugawanya, utaijua vipi ha? Sasa hapo ndio itakuwa ni somo muhimu. Tumomba Mwenyezi Mungu atuafikie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.